Yes, of course, mimi tayari karibu kwenye mahojiano na Kigeregere, tupige na story tu namna ambavyo amejiandaa, ana muhao, ana kimuhemuhe cha kwenda South Africa kwenda kumkanda Masandawana Mamelodi Sundowns. South Africa kama bongo vile.
Kwao kama kwetu, kwetu sisi kwetu. Kwao kama kwetu, kwetu sisi ni kwetu. Wao tuliwaambia watatamba pande zao, kwetu hawatambi, na imekuwa hivyo. Na sasa tunawaambia sisi tunatamba kwetu na tunatamba kwao, na ndio maana hata ukiangalia sisi na wao, Young Africans jezi zinazozitumia ile rangi pendwa kabisa ya wananchi, yellow au njano, sisi ndio tulikuwa wa kwanza na wao wakatuiga. Kwa hiyo sisi tunatamba kwetu, tunatamba mpaka kwao. Ya tayari hapa saizi kwanza nimejiandaa kwa ajili ya kwenda kuwakilisha mashabiki wenzangu wa Young Africans pale South Africa, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na hilo neno Sundown linakuja kabla ya Yanga kucheza na Mamelodi, lakini tulivyocheza nao lile neno Sundowns, sijui Sundowns sijaliona. Yaani Sundowns ikawa msalambwanda. Mamelodi msalambwanda, hakuna lolote, hakuna chochote. Yaani mpaka kwanza wao ndo tuseme waliharibu game ya siku ile. Wakatu tukakosa ile tester, ile laza ile. Hey, yani sasa mtu anakaa kama Dynamo, nini, piga mali, leta mali tucheze, weka mpira tuchezee. Ndio ujue kwamba Yanga Africa sisi tunaogopwa sana. Yanga ukisikiliza hao Mamelodi Salambwanda wanavyochambuliwa na wachambuzi, unaweza Mamelodi Salambwanda, sinyewe mnawaita sijui Salandown, sijui Masandown, Mamelodi Masalambwanda.
Wanaitwa nani?
Kwa hiyo wale jamaa ukisikiliza jinsi wachambuzi wanavyowachambua, sijui mchezaji anaitwa bilioni ngapi, mchezaji amenunuliwa sijui milioni mia ngapi, milioni, unaweza usipeleke timu uwanjani, lakini kumbe wanasahau kwamba Mamelodi wanaoichambua wao na sisi tunavyokuwa tunaiona, kwa sababu sisi tunakuwa tunalinganisha ubora wetu sisi Young Africans dhidi ya hiyo timu ambayo inachambuliwa na kupewa kipaumbele, na ndio maana inapelekea mpaka vitimu vyao vipenzi, vitimu vyao vipenzi vinaangukia pua, alafu Young Africans tunazidi kusonga mbele. Mamelodi nilivyokuwa nasikia wanavyoichambua, mimi nikasema Mamelodi kacheza na sijui vilabu vya Ulaya, Mamelodi kacheza sijui nini, sijui Argentina, sijui nikasema lakini sisi nikasema sisi Yanga tunawaheshimu wapinzani, ila sisi sio wanyonge, sisi wenyewe sio poa, sisi wenyewe.
Watano, sijui watano.
Wewe ogopa sana, timu imecheza fainali ya kafu, alafu tunaletewa timu ambayo hata fainali haikufika, yani alafu anakuja eti unaanza kutishwa tishwa, yani wanashindwa kutusifia na sisi ubora wetu, wanang'ang'ana tu na jina sijui la Sundown sijui Salambwanda. Sasa Msalambwanda mimi nimwambie hapa kwetu kacheza kalinda na yule, yani kama angefunguka alikuwa anakula chuma, na ndio maana mwenyewe muda wote akawa analinda anazuia, mwisho wa siku kaambulia sare. Kwa akili ya haraka haraka anaona kama vile kafanikiwa, lakini umefanikiwa kwa timu ipi? Shughuli bado haijaisha hii. Dakika 90 za kwanza zimemalizika, na kwa kikosi changu nikiwa sina key players, zingatia neno key players. You know what I'm telling you about the from my heart? Yes, Yao Kouassi, Khalid Aucho, okay, Pacome Zouzoua, wote hawakuwa kwenye mchezo wa hapa nyumbani. Lakini mechi ya marudiano, ama zetu ama zao, walinena bila upeo, tunauhofia uwezo wao na sifa wanazopewa wao, na sasa ndio ama zao tunakwenda kuwatoa umaarufu waliokusanya katika hii misimu sijui mingapi ngapi hapa nyuma, umaarufu wao ule tunakwenda kuuzima, na tayari kama zilikuwa ni 100%, tayari sasa hivi wamebakisha kama 45% hivi. 55 zote tumeshawatolea kutoa sisi suluhu na wao, na mpira mwingi tuliowapigia wao tayari watu wameshaona. Sasa hivi kama uliwaona baadhi ya wachambuzi wakaanza kusema Mamelodi hiyo kwio, Mamelodi hiyo kwio, ni baada ya kucheza na nani? Na Yanga. Kwa hiyo Yanga ndo tumekuwa kipimo cha vilabu vya hapa Afrika, kwa sababu ukiangalia Yanga yetu pia ndo tuna rais Anayewaongoza wao, rais anayewaongoza hao vilabu ndio rais wetu wa Young Africans, na ili wao waonekane bora, basi ndio mpaka tuwapime sisi. Tunakuja kwenye safari yetu hii ya kuelekea South, na mshukuru sana, tunashukuru sana sisi kama mashabiki, tunashukuru sana serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Michezo, kwa kutugharamia sisi mashabiki wa michezo, wa mpira wa miguu labda na wa michezo kwa ujumla, kwa sababu serikali yetu imekuwa bega kwa bega na sekta ya michezo sasa hivi. Kiasi kwamba hata msimu ulioisha unakumbuka tulipewa ndege, siwezi kusahau. Yeah, tulipewa ndege tukaenda Algeria, tukarudi, tulivyorudi tukaitwa Ikulu kupata dina. Yani unaona ni mahaba kiasi gani katika Wizara ya Michezo dhidi ya sisi wana sports. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampongeza sana na tunaahidi tunatoka hapa Tanzania tunakwenda South, sio kwamba tunaenda kuiwakilisha tu Young Africans. Ina maana tunakwenda kuliwakilisha nini? Taifa. Na ndio maana nawaambia hata mashabiki wenzangu wa Yanga, yani zingatia hili neno Tanzania. Tanzania ipo kwenye logo yetu ya Young Africans. Ina maana sisi ndio the best au first team au timu ya kwanza kujua thamani ya mashindano haya tulionayo, kwamba tunapowakilisha klabu lakini pia tunaiwakilisha nini? Taifa letu. Wachezaji wetu wanapopambania taifa letu, na sisi kama mashabiki tunakuwa kipaumbele katika kuhakikisha tunaipa thamani nchi yetu, tunaipa thamani taifa letu katika nyanja za michezo, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi tunakwenda South, hatuendi kutalii. Sisi tumechaguliwa kama wachezaji wa 12. Mchezaji Pacome Zouzoua anapotiririka jasho pale kwenye pichi, yao wanavyotiririka jasho pale kwenye pichi, Dickson Job mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United anapotiririka jasho pale Djigui Diarra, na sisi tutiririshe jasho pale majukwaani. Kweli hata ukituona yes, hii ni Young Africans from where? From Tanzania. Na naamini mashabiki wenzangu wa Young Africans, sisi tuliopata nafasi hii ya kwenda, na imani ndio maandalizi ya mashabiki wengine kuja kwenda, kwa sababu naamini timu yetu sisi hii sio ya kushiriki kaka, hii ni ya kwenda, ni ya kushindana mwanzo mwisho. Sisi sio watu wa kuishia robo wala nusu. Tukishaingia nusu tujua kilo hii hapa. Naposema kilo ina maana fainali. Wametaka watafurahi, hawajataka watafurahi, na hata kama hutaki unalazimishwa kufurahi. Sisi ndio Young Africans, na sisi why we are Young Africans from Tanzania. Unaposema Young Africa ina maana vijana wa Afrika, wa Afrika, wa wapi? Wa Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambania timu yetu, kupambania taifa letu. Niwaombe mashabiki wenzetu ambao mtabaki kimwili najua tutakuwa pamoja pale South Africa, ila kiroho tutakuwa pamoja kule South Africa. Kabla hujaomba uzima, hujaomba utajiri, kumbuka pia kuiombea Young Africans. Mashabiki wenzetu tuombeeni, tuende salama, turudi salama, ili kusudi tuendelee kuipa support klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru sana viongozi wetu, tunashukuru sana management yetu, wekezaji wetu, GSM Fantastic. Thank you very much and God bless us. And we tell you our fans of Young Africans, we are together and just pray tuendelee kuombeana. Mwenyezi Mungu atubariki sana, asanteni sana. Amina.
Hadi Kiingereza kimo kaka.